Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula cha roho. Hilo neno la pili tunalolisha. Lakini neno la tatu tunalisha nafsi. Nafsi inataka ilishwe kwa chakula kinachoitwa furaha. Anasema katika kitabu cha Wafilipi kwamba furahini katika Bwana, tena nasema rejoice in the Lord always, I say again rejoice. Yaani siku zote ufurahi. Nikawatafsiria juu ya furaha, nikasema kuna aina kuu mbili za furaha. Furaha ya kwanza inaitwa rejoice kwa Kiingereza. Maana yake hiyo ni furaha inayotoka kwa Mungu, hata kama una shida, una matatizo, una magonjwa, wewe una furaha. Lakini kuna furaha inaitwa happy. Hiyo happy ni ya kibinadamu kwa lugha ya Kiingereza. Maana yake mpaka umenunuliwa nguo nzuri, una furaha unamepata ndio unakuwa na happy. Lakini wana wa Mungu tunasema tuna furaha inayotokana na rejoice.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kwa nafsi inalishwa kwa furaha. Ukiwa na huzuni, hicho sio chakula cha nafsi. Chakula cha nafsi ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wana wa Mungu saa zote huwa ni kucheka na kufurahi, kwa sababu ndani yao si kwamba wana vitu vya, ni kwa sababu wana Yesu Kristo ndani yao, wanasikia furaha, wanacheka kwa sababu wana Yesu Kristo ambaye anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na ndio maana wana wa Mungu hawazeeki, kwa sababu furaha huwa inaondoa uzee. Ukikaa umenuna wewe siku tatu tu umeshakuwa mzee. Wewe kaa umenuna tu mzee. Lakini ukitaka uende kuwa binti, uende kuwa kijana handsome, beautiful, unatakiwa unacheka cheka. Hapo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba furaha ndio dawa ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nyumba zenu watumishi wa Mungu, msikae mmenuna nuna, mmenuniana nuniana, chekeni chekeni. Haleluya. Kwenye ndoa zenu chekeni chekeni. Haleluya. Katika ubinti wako cheka pamoja na Yesu. Haleluya. Usikae umenuna nuna tu, andika X, utazeeka haraka. Watu wa Mungu hatupaswi kuzeeka, maana tuna kazi kubwa ya Injili. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ni Injili. Nimepiga sijapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inawezekana ndoa nyingine usiku wa leo mmegombana leo eh? Hamjacheka tangu mlipolala, kila mmoja kalala huku na kule. Sasa pona mara moja kwa jina la Yesu. Anza kucheka na mume wako na mke wako. Ongea vizuri. Mimi mwana saikolojia, nimesoma saikolojia na naifundisha vione. Nasema hivi, mtu mwanamke anatakiwa kila saa zote apate mtu wa kumpeleka kwenye story za hapa na pale kwa ajili ya kucheka. Yaani hata kama hamna kitu, tafuta story tu hapa na pale ili acheke. Hiyo ni furaha. Haleluya. Mama Godi vipi? Tunaona amecheka. Kumchekesha Mama Godi ni kazi. Mpaka umefunga na kuomba siku za kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika makundi yale ya kisaikolojia tunasema wanawake wana maneno 24,000 kwa siku moja, wakati wanaume wana maneno 6,000 kwa siku moja. Kwa hiyo wanawake wana maneno mengi sana, wanatuzidi kwa siku moja. Kwa hiyo wakialimbikiza siku moja, akitoka na kuambia ni sambura maduku. Kwa hiyo inatakiwa kila siku maneno 24,000 ayatoe yaishe, kesho wana mengine, lakini limbikizwa kasheshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Sasa Ijumaa nilitangaza timu namba 7 ya maombi masaa 24 kuanzia leo. Naomba simameni wale timu 7, timu 7, timu 7, timu 7 ya maombi. Timu 7 ya maombi, timu 7 ya maombi, timu 7 ya maombi. Naomba mmoja hapa mbele. Hiyo timu 7. Ijumaa tulikuwa na kitu hicho. Nikaita timu namba 7 ya maombi madhabahu. Lakini itakuwa hapa masaa 24 siku zote. Kwa hiyo kama kutakuwa na mgonjwa kule mtaani, kutakuwa na tatizo kule mtaani, kuna kichaa, hata huyo ambaye aliiba hela ya mtumishi wa Mungu akamsamehe, kamateni huyo. Timu namba 7 itakuwa hapa madhabahuni masaa 24 kufungua watu waliofungwa na vifungo vya giza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana upige makofi hiyo. Au nichukie. Nasema hivi, kama kutakuwa na mtu anahangaika huko na matatizo huko, kayehuka akafanyaje, timu namba 7 madhabahuni masaa 24 hapa Bonde la Baraka watakuwepo kufanya vitu vya kufungua vya namna hiyo. Ni masaa 24. Lakini sana sana kila saa 2 kila siku watakuwepo hapa, kila saa 2 za usiku ndani ya saa 1 wana maombi na nusu, saa 1 na nusu. Lakini siku nyingine watakuwepo hapa kesha au mchana. Kwa itakuwa inaitwa timu namba 7 ya maombi hapa madhabahuni. Nikasema hivi, naomba watu tena watano kama watakuwa wapo wamejiandaa kwa ajili ya timu kuiongezea nguvu. Nitaomba muje hapa mbele baada ya kuwa nimemaliza ibada. Watu watano. Watu watano. Nataka nipate kuwa na watu 10 hadi 12 stop. Namba 12 ni namba ya kitheolojia yenye maana ya kanisa. 12 namba ya kitheolojia maana yake kanisa. Namba 10 ni namba ya kitheolojia maana yake majaribu. Yes, namba 7 ni namba kamilifu ya kimungu, maana yake hiyo ni namba ambayo imetimilika. Mungu ni namba 7. Namba 8 ni namba ya kitheolojia yenye maana uhai mpya. Namba 9 namba ambayo ni ya kipawa ya serikali ya Mungu. Yesu asifiwe sana. 11 ni namba iliyopungua katika serikali ya Mungu, moja ilianguka kapotea. Kwa nataka nione hivi, kama utakuwepo naye taka kujiunga na timu hii, itakuwa na kazi kidogo kubwa, maana ni masaa 24 na siku zote.